Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Mvua zinazonyesha na kuambatana na upepo mkali zimetajwa kusababisha upungufu wa samaki katika soko la kimataifa la Feri jijini Dar es Salaam, hali inayopelekea wafanyabiashara kukabiliwa na wakati mgumu. Na uzalishaji wa ndani wa samaki nchini Rwanda unatarajia kufikia 30,000 kwa muda mfupi, na karibu nusu yake inatarajiwa kutoka kwa wavuvi wa kawaida. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sofia Kesi. Karibu katika habari za biashara. Mvua zinazonyesha na kuambatana na upepo mkali zimetajwa kusababisha upungufu wa samaki katika soko la kimataifa la Feri jijini Dar es Salaam, hali inayopelekea wafanyabiashara kukabiliwa na wakati mgumu. Clouds FM imefika katika soko hilo na kushuhudia meza zinazotumika kuuza samaki zikiwa tupu,
Sio meza hii, yani meza zote unazoziona hapa samaki wanakuwa wanajaa.
huku zile zenye samaki wachache zikizungukwa na idadi kubwa ya wafanyabiashara wakisubiri bahati yao. Mohamed Abdalla ni mmoja wa wavuvi katika bahari ya Hindi, anatolea ufafanuzi zaidi hali ya upatikanaji wa samaki katika soko la kimataifa la Feri.
Hali ya upatikanaji wa samaki sasa hivi imekuwa ni ngumu kidogo kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Sababu kunapokuwa na mvua mvua, hali ya hewa inakuwa ni chafu baharini kutokana na maji ya mvua yanaingia mengi baharini na yanafika mbali sana. Anapofika mbali, maji yanakuwa na vumbi. Kwa hiyo maji yanapokuwa na vumbi, samaki wanakimbia bahari kubwa mbali zaidi. Kwa hiyo wavuvi wadogo wadogo watakuwa ni shida kupatikana juu kwa samaki.
Uhaba wa samaki unaolazimu wavuvi kutumia mbinu mbadala kupata walau samaki wachache, kama anavyoeleza mvuvi wa samaki katika bahari hiyo, Bakari Faki.
Kiukweli bwana, kuna mbinu kama mbili mbadala. Inakuwa tunaenda mbali zaidi pasipo maji yale ya mvua kuingia, au kuna kitu kimoja tunaita kuvozea. Yaani kuvozea ni kutizama samaki ambao walikuwepo kwenye miamba ile ya chini au vijamba, au unaweza ukaenda sehemu ukakuta kama sisi wavuvi tunaweza tukakuta tumebwaga, kuna kitu tunaitwa tishari, tumechukua gari mbovu, tumebwaga, tumefanya kama nyumba ya samaki.
Mfanyabiashara wa samaki Yasin Mbaraka anaelezea namna upungufu wa samaki unavyopelekea kilio kwao na kulazimika kupandisha bei kwa samaki wachache wanaopatikana.
Pengine ni asili kutokana kama hivi samaki wanakuwa hakuna, na hali kama unavyoona watu wamejaa kama hivi, au unaangalia kwa sababu hao kuna kipindi unanunua mpaka shilingi 5,000 2,000, lakini sasa hivi unaenda kununua yani kwamba ndani ya plastiki ya lita 20 unanunua 70,000 80,000 mpaka laki na zaidi, 2,000 mpaka laki na zaidi.
Na kipindi kukiwa na samaki wa uhakika mnauza bei gani?
Unanunua 20,000 15,000 30,000.
Wavuvi wamedai kuwa mbali na mvua zinazoendelea kunyesha kuchangia uhaba wa samaki katika soko la kimataifa la Feri, pia hali ya pepo za bahari husababisha upungufu wa samaki. Na uzalishaji wa ndani wa samaki nchini Rwanda unatarajia kufikia 30,000 kwa muda mfupi, na karibu nusu yake inatarajiwa kutoka kwa uvuvi wa kawaida. Kulingana na Bodi ya Kilimo ya Rwanda RAB, uvuvi haramu na mbinu kama matumizi ya sumu ya kuua samaki ni changamoto kubwa katika uzalishaji wa samaki na viumbe hai kwa ujumla. John Kubwimana, mwanachama wa Kobo Perati, shirika la uvuvi, amesema visa vya uvuvi haramu vimeongezeka tangu mwaka jana na kuumiza uzalishaji wa samaki. Rwanda ina uwezo wa kuzalisha tani 200,000 kulingana na mpango wa wakulima wa uvuvi na samaki ulioidhinishwa na Baraza la Mawaziri mwaka 2012. Sekta ya uvuvi imepokea fedha ya bajeti iliyotengwa franka milioni 800 ya mwaka wa fedha 2017-2018. Mwisho wa habari za biashara kutoka hapa Clouds FM. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.